Hiyo lazima ukifika viwanja hivi tutambue uwepo wako. Karibu.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na kwa wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, nasema amani ya Mungu iwe juu yenu. Kwanza namshukuru Allah kwa kuniwezesha kufika katika mkutano huu. Lengo na madhumuni tutumie vyombo vya Wakristo ili tumtangaze Mtume Muhammad katika vyombo vya Wakristo. Jambo la pili, wafundishwe waweze kusilimu kwa sababu hawajajua kweli, ndio kilichotuleta hapa. Kwa hivyo nashukuru sana kwa mkutano kama huu, kwa sababu hapa hatukuja kwa lengo la vita, kupigana vita. Kilichotuleta hapa ni kutangaza ukweli. Wakishajua ukweli hawa watasilimu, kwa sababu bwana kwanza akisilimu, kwa sababu ni mweusi ataitwa Osama bin Laden. Umeona bwana, alafu huyu mweupe mweupe atapata jina la Othman bin Affan, alafu hichi kidume chenyewe hapa kitaitwa Gaddafi, maana majina safi safi tu hayo. Kwa hivyo karibuni katika mkutano huu, na wacha tuombe dua ili tuingie katika mada. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba utupe afya. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe amani katika nchi yetu. Ya Rabbi, tunakuomba wale ambao hawajasilimu walainishe nyoyo zao waweze kusilimu, na yule mwenye mke mmoja ya Rabbi muongezee uwezo apate mke wa pili, na yule mwenye mke wa pili mpe uwezo apate mke wa tatu, na yule mwenye mke wa tatu ya Allah mpe uwezo apate mke wa nne, na yule ambaye hajaoa mjalie msichana mzuri aoe, na yule ambaye hajaolewa ajaliwe kijana mzuri apate kustiriwa birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Unacheka nini? Unataka kuona bibi mmoja kakiwa kagonjwa miezi 6, utaenda wapi pastor? Karibu.
Asante sana Mwana Mazige kwa introduction na kutualika katika mikutano hii. Sauti hizo ni sauti za kuambia kwamba sasa mambo yanaanza. Mada ya siku ya leo ni ipi dini ya mitume na manabii? Mada ya siku ya leo ni ipi dini ya mitume na manabii? Yamkini dini ni nyingi katika ulimwengu huu, nyingi chungu nzima, hata zingine zinachipuka kesho, zingine mtondogoo, zitaendelea kuwepo kwa sababu wanadamu wanabuni dini zao. Sasa tunataka kufahamu ni ipi ile dini ambayo ni ya mitume na manabii, na naamini ya kwamba walimu wetu leo wako tayari, wako chonjo ili kuweza kutuambia kutokana na vitabu vya Mwenyezi Mungu ni ipi dini ya mitume na manabii, ili tusifuate mambo ya wanadamu, tupate kufuata mambo ya Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumbaji wetu, ambaye anataka tuwe na dini fulani ili tuweze kumwabudu katika njia ya kweli. Basi mada ya siku ya leo tutaanza na dini ya Kiislamu wakitujuza kulingana na vitabu vya Mwenyezi Mungu ni ipi dini ya mitume na manabii. Na kwa sababu muda umesonga sana, unatupa kisogo, tutakuwa na dakika 15 za kuweka mada kwa pande zote mbili, kisha dakika 10 10, kisha tuwe na wakati wa maswali. Ninafahamu ya kwamba dakika 15 hazitoshi, lakini kwa sababu tumechelewa, hatutaki tutoke hapa usiku, tutapeana dakika 15. Kwa hivyo naomba walimu wetu, ukipewa dakika 15 zitumie vizuri, ni kidogo, zitumie vizuri haraka haraka, lakini usiwe na haraka uharibu. Tengeneza dakika 15 mada yako vizuri, ili tuweze kutoka hapa na kitu, maana watu wameketi hapa wanasikiliza, wanataka kutoka na ukweli. Yeah.
1 2 check.
Tumewasiliana kidogo, tumeelewana ya kwamba Wakristo wajenge hoja kwanza, yani ipi dini ya mitume na manabii.
Wakati wenzetu wanapojiandaa, maana wameingia muda si kitambo sana. Endeleeni kukaribia hapa. Tunamuita Evangelist Gitea apate kupanda juu ya jukwaa na kutueleza kwa mujibu wa vitabu vya Mwenyezi Mungu ni ipi dini ya mitume na manabii. Wasikilizaji, mkutano huu ni wa amani, mkutano huu ni wa kusema mambo taratibu. Kwa hivyo sikiliza maneno ya walimu upate kuyaelewa kikamilifu, kisha unapomaliza mkutano utakuwa umefanya uamuzi kulingana na vitabu vya Mwenyezi Mungu ni ipi dini ya mitume na manabii. Picha ambazo zinachukuliwa hapa zinapatikana, nakala zake nitawajuliza mara tu zikifika. Kwa hivyo muwe tayari, tuna nakili hizi kanda ili mpate kuenda nazo nyumbani, muendelee kujifunza. Karibu mwalimu.
Asante sana. Nataka niwasalimu wale ambao wamebahatika kuwa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale ambao bado neema ya Ukristo haijawasukia, na wasalimia asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mada iliyo mezani ni mada nyeti mno. Ipi dini ya mitume na manabii? Inaanza kusema neno hili dini kwa asilia sio neno la Kiswahili, limetokana na neno la Kiarabu al-din, maanake njia. Qur'ani 3:99. Twende baba,
Kwa jina la Mwenyezi Mungu naisoma, inasema, sema enyi mliowazuia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu.
twende, sema. Unapoangalia neno hili dini, kumbe maana nyingine ni njia. Kwa hivyo tunaangalia ni njia ipi mitume na manabii walikuwa kwayo, na mada hii kuiangalia lazima turudi kwa Nabii Adam tumwangalie. Je, Nabii Adam ndiye wa kwanza kaumbwa na Mungu, akaambiwaje? Suratul Bakara sura ya 2 aya 213. Twende, twende watu wote,
Inasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam,
twende. Tulia. Nabii Adam kausiwa na Mwenyezi Mungu dini moja ya haki, ambayo hiyo njia madini ndio tunataka tuifuate. Alafu ikawaje? Tuende na andiko.
Kisha wakahitalifiana.
Jambo la pili, wakaitilafiana. Kumaanisha nini? Wakaacha njia ya Mungu wakaingia itilafu, kukaingia dini nyingine. Kulipoitilafiana, ndio maana leo hii dini ziko nyingi. Twende na andiko basi.
Basi Mwenyezi Mungu akawaletea mitume na manabii watoao habari njema na waonyao, pamoja nao akawateremshia vitabu vinavyobainisha haki ya wale waliotoa ya yale waliokuwa wakihitalifiana.
Twende, twende pamoja nao, twende. Naam, tulia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akaleta manabii baada ya kwamba Adam amehusiwa dini ya haki ambayo manabii wote wanafaa fuate. Jambo la pili, wakaitilafiana. Walipoitilafiana, maana Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anataka wanadamu wote waende katika njia moja, akaleta manabii na vitabu. Katika hivyo wanadamu wapate ile njia ya haki. Sasa basi, huyo Mwenyezi Mungu akawaambiaje? Qur'ani 42:13. Twende baba.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema,
Qur'ani 42:13, twende.
amekupeni sheria ya dini ile ile
Amekupeni sheria ya dini ile ile.
aliyemuhusia Nuhu
Jambo la kwanza alihusiwa Nuhu.
na tuliyokufunulia wewe
Jambo la pili lazima Muhammad awe amefunuliwa hiyo.
na tuliyowahusia Ibrahimu na Musa, ya kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Twende. Na Ibrahimu amehusiwa hiyo, na Musa. Twende. Wasimamishe dini. Tulia. Manabii hawa nao wameambiwa wasimamishe dini wala asifarikiane nayo. No, dini gani hii? Wameambiwa wasimamishe sheria dini ile ile gani ya Nabii Adam aliyohusiwa. Sasa hiyo dini tuipate wapi? Hawa manabii walikuwa katika njia gani ama dini gani, ili tupate ukweli wa mambo? Tupate wapi? Ndani ya Qur'ani. Je, tunaweza kupata? Maana hii Qur'ani kaja juzi juzi. Tuangalie, je, wewe Qur'ani unasema tutafute ukweli wapi? Qur'ani 26:196.
Inasema mwalimu,
Qur'ani 26 aya 196. Twende.
na haya mnayoambiwa humu katika Qur'ani
Na haya mnayoambiwa humu katika Qur'ani.
yamo katika vitabu vya kale.
Tulia. Kumbe yaliyo katika Qur'ani ni kama, kwa mfano, sio vibaya, ni kama photocopy. Sasa twende kwa original ambao ni vitabu vya zamani vya mitume, bimaana Biblia.
Ambaye imekusanya vitabu vya nabii wa manabii wote, Torati, Zaburi na Injili. Tuangalie, je, Nabii Ibrahimu alikuwa katika njia ipi? Ambao watu wale walio katika njia hiyo, hiyo ndiyo dini ya manabii ambayo Qur'ani ilikuja juzi, haina ukweli ambao unatosheleza, ila inasema yamo katika vitabu vya kale, bimaana Injili, Torati na Zaburi. Kwa Kigiriki ni Biblia, Biblos. Tuangalie, je, Ibrahimu 3:29 kitabu cha Wagalatia.
Inasema mwalimu, na kama ninyi ni Wakristo,
Twende. Kama ninyi ni Wakristo,
mmekuwa uzao wa Ibrahimu
mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
na warithi sawasawa na ahadi.
Ahadi zote ambao Nabii Ibrahimu aliahidiwa, Wakristo ndio wanarithi, bimaana walio katika njia ya manabii, kumbe sio wengine ila ni Wakristo. Twende kwa Musa. Musa, Ibrahimu, njia ya Wakristo. Je, Musa, kitabu cha Matendo sura ya 7 aya yake baba ya 37 38. Twende.
Kwa jina la Yesu naisoma, inasema 37:38.
Naam. Haraka haraka twende.
Musa huyo ndiye aliyewaambia wana wa Israeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Musa huyo. Twende. Twende. Twende.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa
Yeye Musa alikuwa katika kanisa. Kanisa.
jangwani pamoja na yule malaika.
Twende. Unapoangalia watu gani ambao wanapokusanyika inaitwa kanisa, ni Wakristo. Kumbe Musa naye alikuwa katika kanisa. Sasa turudi kwa Nabii Muhammadi. Huyu Muhammadi, je, maana ameambiwa asimamishe dini wala asifarikiane. Je, huyu Muhammadi alikuwa katika dini gani? Qur'ani Suratul Anam sura ya 6 aya 14. Twende baba.
Inasema, sema, je, nimfanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ni muumba wa mbingu na ardhi, naye hulishwa wala halishwi?
Inasemaje? Sema. Ehe. Twende. Twende. Twende.
Sema,
Muhammad anaambiwa aseme,
hakika mimi nimeamrishwa
hakika mimi nimeamrishwa
niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
niwe wa kwanza katika wenye kusilimu. Mwalimu ametangulia kusema ukisilimu utaitwa hivi na hivi. Swali, Muhammad kabla hajasilimu alikuwa katika dini gani?
Hapo sasa
Kabla hajasilimu alikuwa katika dini gani? Ameamrishwa awe wa kwanza katika wenye kusilimu. Swali linaacha mezani, kabla ya kusilimu, maana kuna kusilimu aina mbili. Usilimu kwa kwanza utoke katika dini fulani uingie katika dini fulani. Usilimu kwa pili, Qur'ani 6:122. Twende baba.
6:122.
Usilimu mara mbili, utoke katika dini fulani uingie katika dini ya Uislamu. Ama kusilimu kwa pili 6:122. Twende.
Je, aliyekuwa maiti kisha tukamuhuisha, yaani aliyekuwa kafiri kisha akasilimu.
Je, aliyekuwa maiti kisha tukamuisha. Twende. Alikuwa kafiri akasilimu. Kuna kusilimu mara mbili, halafu tuje tujibiwe. Je, alikuwa katika dini gani? Aidha utoke dini nyingine uingie katika Uislamu, ama utoke katika ukafiri uingie katika Uislamu. Sasa tumeacha, ameamrishwa awe wa kwanza katika wenye kusilimu. Swali ambalo linaendelea, aliposilimu akaja na dini gani? Suratul Yusuf sura ya 12 aya 19 20. Twende baba.
Inasema hivi, na wakuuliza kwa thamani pungufu, kwa pesa kidogo tu.
Aha. Twende. Twende, nenda katika sababu nusu yake, sherehe yake.
Inasema,
Aha. Unaona?
unaona kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu
Twende. Aha. Yaani slave trading ilikuwa zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu. Twende.
aliyokuja
Aliyokuja
nayo Nabii Muhammad.
nayo Nabii Muhammad. Muhammad kaja na Uislamu, aliposilimu kaja na Uislamu. Kumbe manabii wote hawajui mambo ya Uislamu. Nabii Adam hana habari ya Uislamu, Nabii Musa hana habari ya Uislamu, Nabii Isa hana habari ya Uislamu. Kumbe Nabii Muhammad aliposilimu akaacha njia ile ya Mungu akarudi katika Uislamu, akasilimu. Akasilimu. Aliposilimu, ndio maana dini ya Uislamu anasemaje? Qur'ani sura ya 10, Suratul Yunus baba 10:104. Twende. Hii dini ni ya nani? Ni ya Mungu ama ni yake? Twende.
Sema, enyi mlioamini, mkiwa na shaka katika dini yangu.
Sema, enyi mlioamini. Muhammad anasema katika dini yangu, sio ya Mungu, ni yake. Mkiwa mna shaka katika dini yangu. Tuangalie je, unapoangalia ndani ya Qur'an amesema Nuhu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu vipi awe Muislamu na Muhammad ndiye kaja na Uislamu? Tuangalie, je, Muislamu wa kwanza nani? Wa pili nani? Twende katika kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad. Hebu kwanza nipigie 42:10 baba.
Inasema
42:10 haraka haraka tupate mahali pa kukanyagia twende huko.
na sema Na mkihitilafiana kidogo
Sema. Waislamu wanaambia mkihitilafiana katika jambo lolote twende
kuhusu mambo ya Mwenyezi Mungu, rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume.
Na hadithi. Sasa unapoangalia kile kitabu ambacho kinasomwa kimeandikwa na aliyetafsiri Qur'ani, Sheikh Saleh Farisi. Sheikh Saleh Farisi ndiye aliandika kile kitabu. Anazungumzaje juu ya Uislamu, maisha ya Nabii Muhammad, ukurasa wa 18. Twende baba.
Maana wanaweza kusema alikuja nayo Maka.
Anaweza kusema au alikuja nayo kutoka Maka. Kweli si kweli? Twende baba.
Waislamu wa awali kabisa,
Waislamu wa awali ama wa mwanzo kabisa, twende.
Wa kwanza ni huyu Bibi Hadija binti Walid
Wa kwanza ni nani? Bibi Hadija bin Auli.
pamoja na watoto wake.
Hapo baba, kuokoa muda hapo chini nasemaje?
Mtume aliamrishwa kufundisha dini siku ya Jumatatu.
Twende.
Bibi huyo alisilimu siku hiyo hiyo,
Bibi huyo alisilimu siku hiyo hiyo,
akafanya ibada na Mtume usiku ule ule,
fanya ibada na Muhammad usiku ule ule.
akafanya ibada yani usiku ule ule kabla ya mtu yoyote.
Twende. Kabla, neno kabla huko nyuma ikuwepo, akafanya ibada na Mtume siku hiyo hiyo kabla ya mtu yeyote ulimwenguni, kabla ya mtu yeyote.
Ulimwenguni.
Bimaana huko nyuma hakuna Muislamu. Tukiletea Uislamu hapa, mnatuongopea. Nenda chini hapo, wa pili ni nani?
Mwalimu, dakika 5.
Aya, sawa, twende wa pili ni nani?
Saidina Ali Abi bin inasema hivi, Saidina Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib akawa ndiye Muislamu wa
Akawa ndiye Muislamu wa pili duniani.
duniani.
Wa kwanza ni Bi Khadija, wa pili ni huyo huyo. Sasa tutashangaa leo tukiambia Uislamu ulikuwepo kwa manabii wote, hiyo tutashangaa. Labda leo apingamane na aliyetafsiri Qur'ani. Sasa tuangalie hawa Waislamu, Mwenyezi Mungu anawaambiaje? Qur'ani 5:35, twende.
Inasema enyi mlioamini, enyi mlioamini, tafuteni njia ya kuifikia, ya kuifikiria pepo yake Mwenyezi Mungu
Waislamu sasa, twende haraka haraka. Waislamu wanaambiwa tafute dini, njia. Sasa mtu anayeambiwa tafute, aidha yuko nayo ambayo sio ya kweli ama hana, lakini hawa ndugu zetu wako nayo ambayo wafikishi peponi, haiwafikishi kwa Mungu, wanaambiwa watafute. Swali msomaji, ukiambiwa utafute, watu ni wawili, adui na rafiki, utauliza nani?
kwa rafiki.
Kwa sababu rafiki hakudanganye. Tutafute rafiki wa Muislamu ambaye ataonyesha Muislamu njia ya mitume na manabii. 5:82 Qur'ani, twende.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi,
Twende. Kwa hivyo Waislamu hawezi kuuliza Mayahudi ni adui wao. Twende.
na utawaona walio karibu kwa urafiki na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu,
Baba umeruka kitu, twende. Kwa hivyo ni kwamba hawezi kuuliza Mayahudi wala mshirikina, bali twende.
na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ni wale wanaosema kumbe sisi Wakristo ndio tuonyeshe njia, maana njia walionayo haiwafikishi kwa Mungu, haiwezi kuwasaidia. Kwa hivyo tuonyeshe wapi baba? 12:23 Waibrania. Twende baba.
Inasema mkutano mkubwa, kanisa la wazaliwa wa kwanza
Mkutano mkubwa wa kanisa wakazaliwa wa kwanza tangu Adamu, tangu Musa, kanisa, mkusanyiko mkubwa wa wazaliwa wa kwanza. Twende baba, wameandikwa wapi?
ambao majina yao yameandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi
Ambao mbinguni na Mungu Mwenyezi. Napoangalia kumbe walio katika kanisa majina yao wapi?
mbinguni.
Mbinguni. Na basi kwa sababu gani wanafuta njia gani? Dini gani? 14:6 kitabu cha Yohana.
Yesu akajibu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yesu akajibu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba, mtu haji kwa Baba
Mtu haji kwa Baba. Mtu kumaanisha awe Muislamu awe nani, haji kwa Baba ila kwa mimi, kwa Yesu peke yake.
kwa mimi.
Na kwa sababu Muhammad ameleta dini ambayo hiyo dini haifikishi hawa katika pepo ya Mungu, anaambiwaje? Muhammad anasema wazi 49:6 Qur'ani, twende.
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitaka.
Sema twende.
Mtakavyofanywa mimi,
Huyu nabii ambaye ameanzisha dini ya Uislamu anasema ajue atakavyofanya. Yeye jambo la kwanza anajua ameleta dini, hiyo dini kweli haina mwelekeo. Anasema sijui nitakavyofanywa na wafuasi wake je?
wala nyinyi mtakavyofanywa.
Wala ninyi mtakavyofanya. Sasa nafuata mtume ambaye tayari yeye ameanzisha na ajui mahali atakapopeleka, lakini huyu ndiye njia yenyewe ambayo ni 14:6 anasema mimi ndiye njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mwalimu 10:102
10:102 hiyo ndio utamu. Waislamu anaishia wapi? Twende. Yeye mtume wao. Twende baba.
inasema basi wanangoja jingine la kuwajia mfano wa siku ya adhabu.
Inasemaje? Basi adhabu sasa inawajilia, maana ameanzisha kitu ambacho kiwasaidi. Adhabu, twende.
Sema Muhammad, basi ngojeni
Sema Muhammad, yeye kuna adhabu inawasubiri. Anasema haya nyinyi Waislamu jamani, kwa sababu mmenifuata, haya ngojeni siku ya adhabu pamoja na nani?
na mimi Muhammad
Na yeye Muhammad pia anasubiri hivyo hivyo, naye anangoja.
pia ninangoja pamoja nanyi.
Waislamu anangoja adhabu, na anaambia na mimi pia jamani nangoja pamoja na.
Maelezo yake mwalimu, ukimwona mwenzako ananyolewa kwa jambo hilo hilo
Maelezo anasemaje? Ukiona mwenzako ananyolewa kwa jambo hilo, unalolifanya ni lipi?
unalolifanya, basi kitie maji kichwa chako, kwa maana akimaliza yeye utanyolewa wewe.
Basi na wewe utanyolewa. Sasa kama adhabu yuko Waislamu, ndugu zanguni, kwa nini msirudi katika njia ya Mungu? Swali inaanza kwenye, anaweza kuja aseme, lakini tunakusubiri dakika 10. Unapoangalia jambo hili jamani, Uislamu Muhammad kaanzisha, aya zote ndani za Qur'ani zinasema Uislamu, na ndio maana Muhammad akaanza kupigia debe Uislamu. 3:19 napomalizia baba, 3:19 akaanza kupigia debe, ameanza dini yake, ameanza kwenda akizungusha, akaleta andiko gani?
Inasema basi
3:19.
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka dini ya haki. Kama ni Mungu angesema bila shaka dini yake mbele zangu, lakini anasema mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu gani? Anaripoti kwa Mwenyezi Mungu gani?
Hapo sasa.
Ili andiko lina maswali, anapigia debe Uislamu ambao sio Mwenyezi Mungu, ila tu ni Muhammad kaanzisha na akaupigia debe. Ndio maana mpaka hapa jioni kwa Ukristo, ambao Kristo ndio njia ya Mungu, na Mungu aweze kuwabariki.
Amina.
Asante mwalimu kwa kuweka mada jinsi ambavyo umeiweka. Naamini wasikilizaji mnasikiliza, vitabu vinasomwa, endeleeni kumakinika katika vitabu hivi. Basi sasa namwalika Mazigi, naamini ambaye atapanda juu kwa dakika 15 naye asimamishe mada. Je, ni ipi dini ya mitume na manabii? Karibu ustadh. Ninazidi kuwakaribisha katika mkutano wa amani, mkutano wa kupambanua vitabu vyote.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza Waislamu waliokuwa wanasikiliza huu mkutano, huu mwalimu aliyekuwa hapa, kwa kweli huyu mwalimu amefilisika, na baada ya kufilisika sasa hana anachokifanya. Sasa mimi wacha nimfundishe, alafu nimdunge sindano, fanyie operation, alafu ni badala kumpaka dawa mimi nampaka pilipili.
Tena tunaisugua.
Kwanza aliposimama hapa katangulia kutoa salamu ya jua kali, akasema wale Bwana asifiwe ambao hawajabahatika kuwa Waislamu na wale ambao ni Waislamu, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sio warahmatullahi, unaharibu. Warahmatullahi sio warahmatullahi. Kwanza hapo nakukosoa, unaharibu lugha. Kama hujui nyamaza, unajitoa max mheshimiwa. Jambo la pili, akazungumza swala la njia katika Qur'ani 3:99. Enyi mlioamini, kwa nini mnawazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu? Akasema unaona njia ni dini. Akakimbia 2:213. Allah anamwambia Muhammad, watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha watu wakakitalifiana, basi Mwenyezi Mungu kawaleta manabii watoao habari njema na waonyao. Umeona? Akaruka hapo alipokuwa amefilisika rafiki yangu mzuri huyu, 42:13 akakimbiani majaka majaka, tuajielewi. 42:13, oh, Allah Anasemaje? Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia we Muhammadi na tuliohusia Ibrahimu na wengineo. Sasa badala ya kuitaja ile dini ya haki ambayo imezungumzwa katika aya zote tatu alizozitoa, akaona hapa aya inayosema Ukristo ni dini hapa hakuna janja ya kufanya, wacha nitoe aya nikimbilie kwenye Biblia sasa ni confuse watu. Akaja Qurani 2, Qurani 26:196. Hebu isome hiyo aya kwanza nimfundishe huyo pasa, maana naona bado kidogo anahitaji mafundisho ya nguvu sana.
Inasema Qur'ani 26:196.
Inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim. Na haya yaliyomo kwenye Qur'ani
Na haya yaliyomo kwenye Qurani
yamo katika vitabu vya kale
yamo katika vitabu vya zamani
walivyoteremshiwa mitume wa zamani.
walivyoteremshiwa mitume wa zamani. Sasa akawa anasema nini? Kwa sababu hii Qurani imesema dini ya Mwenyezi Mungu ni njia, na mitume yote walipewa hiyo dini moja ambayo ndiyo njia. Badala ya kuitaja jina, kwa sababu kwenye Qurani imetajwa, akaona hapa nikitaja ni Uislamu nitakuwa nimejikaanga mwenyewe. Sasa wacha niruke nikimbilie kwa Biblia, ndo akafanya uharibifu na ufisadi. Sasa wacha nikuambie, hiyo dini ilikuwa sio lazima Biblia iseme, umeelewa? Ni Qurani ishatoa wazi kabisa dini hiyo ambayo ni njia. Kwanza ni dini gani? Qurani 6:126, jina lake ndio hilo. Wewe ulikuwa unakimbia nini?
Alikuwa hajaona bado hii.
Wewe unafikiri hapa kuna ndombolo ya Yesu na rap na rege ya Yesu? Hapa ni maandiko. Inasemaje?
Inasema na hii dini ya Uislamu
Naam. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia.
ndiyo njia, ndiyo njia, ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Kwa hiyo mitume wote wamepewa dini moja, njia moja, ambayo njia yenyewe ni Uislamu.
Ni Uislamu.
Hapo ulikuwa unapajua, lakini umeruka, na hiyo ndio haki pasta. Sasa akakimbilia 26:196 ili ndio akimbie aende, akawacha tumfuate huko tumbomoe, ndo ajue hakuna kitu amezungumza, kwamba yaliyomo kwenye Qur'ani yapo katika vitabu vya zamani. Umeona? Kwa hivyo sasa vitabu vya zamani, dini gani iliyokuwa kule? Akakimbilia Wagalatia 3:29. Wewe rafiki yangu unauliza vumbi Taveta wewe, ngoja nikuoneshe. Hebu tipige hivyo viwanja 3:29 Wagalatia.
3:29 wa Galatia
Unauliza Kangeta maua, wewe ngoja usikilize mambo sasa.
ama Makofi Police Station.
Inasemaje?
3:29 wa Galatia
Kweli ni dini hiyo iliyozungumzwa hapo? Inasemaje?
inasema, na kama ninyi ni Wakristo
Naam. Na kama ninyi ni Wakristo, yani wapakwa mafuta, Christ it means anointed one. Kwa hivyo kama nyinyi ni Wakristo, yani nyinyi ni wafuasi wa mpakwa mafuta,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu.
na warithi sawasawa na ahadi.
Haya, kuna Ukristo ni dini hapo?
Hamna.
Hakuna. Hakuna mahali pamesema Ukristo ni dini pale. Imesema kama ninyi ni Wakristo, Wakristo ni wafuasi wa yule aliyepakwa mafuta, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Hakuna mahali pamesema hiyo ndiyo dini, kwamba Ukristo ni dini. Hamna pasta. Kwa hivyo hapo naona kama ni kamshahara katakuwa kamekatika. Akaja Matendo 7:37 kwamba Musa alikuwa kanisani kule jangwani. Kwa hivyo akasema mtu aliyekuwa kanisani ni Mkristo. Kwa hiyo Musa alikuwa Mkristo. Haya ni maneno yanazungumzwa na Luka kwenye kitabu cha Matendo kwamba Musa alikuwa kanisani huko jangwani. Sasa mimi sina mambo mengi, wacha nisafiri mpaka kwa Musa mwenyewe pale jangwani akiwepo, tumuulize hapa ilikuwa ni kanisani au Luka aliyekuja baadaye kaongopea kadanganya? 3:5 sasa Kutoka. We Musa tuambie, pale jangwani ilikuwa kanisani au ni janja tu za Luka?
3:5 Kutoka.
Haraka haraka inasemaje?
Inasema 5. Naye akasema,
Anza moja kwa haraka haraka.
basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe,
Kundi la Yethro mkwe, Yethro ndiyo nabii Shuaib. Endelea, maliza haraka.
kuhani wa Midiani, aliongoza kundi nyuma ya jangwa,
Na akaliongoza kundi nyuma ya jangwa.
akafika mpaka mlima wa Mungu
Nabii Musa akafika Mpaka mlima wa Mungu, Mpaka Horebu.
hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto
Malaika wa Mungu akamtokea katika mwali wa moto akiwa pale jangwani.
uliotoka katikati ya kijiti.
Endelea.
Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
Endelea.